Hebu nisaidie kuangalia waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya ya 14 na 15. Kwa ajili ya muda naomba nisome kichwani kwangu. Wewe unayefungua Biblia endelea kufungua kuthibitisha, unayeandika andika. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 14 na 15. Lakini sisi tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Nanyi mnajua kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 14 na 15. Naomba nirudie hii sentensi, aya ya 14. Lakini sisi tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Hicho Kiswahili kinaeleweka kweli? Sitaki kufundisha leo kuhusu ndugu, lakini Mungu akitupa neema nitakuja kusema kuhusu ndugu. Kwenye Biblia kuna makundi makubwa matano ya ndugu. Ndugu ya kwanza nzito kuliko vyote chini ya jua, mme wako na mke wako. Mme na mke. Biblia imesema utaacha baba na mama, utaambatana na mkeo, halafu mnakuwa mwili mmoja. Jambo la kwanza kibiblia, anayeacha baba na mama ni mwanaume, ingawa mila za Kiswahili anayeacha baba na mama ni mwanamke. Kwa hiyo nyinyi hamna ndoa nyinyi. Mpaka nitakapokuja kufundisha mtarudia maagano upya, ndio siku mtakuwa mnafunga ndoa. Sikiliza vizuri. Tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Nenda kapige ramli duniani kote, utakamata watu watano ndio watakaokuwa wachawi. Kama sio mme na mke, utakamata babako na mamako, utakamata ndugu wa kuzaliwa au wajomba na nini na nini, mashemeji yao. Kundi la tatu. Kundi la nne majirani. Kundi la tano Wakristo wenzako. Na kibiblia hiyo ndio ndugu. Na ukiwa na chuki kati ya hawa, kapige ramli. Naweza kukuloga mimi na nikaja hospitali kukutembelea, kukuangalia, na kuonea huruma, jamani, maskini ya Mungu, pole. Ukigeuka nyuma, maana najua huwezi kunikamata, utakamata ndugu yako aliyekuloga. Nikitaka kukuloga mimi vizuri, lazima kwanza nitafute kwenu nani mmegombana. Nikishindwa kwenu, natafuta jirani ambaye hamzungumzi, hamsalimiani. Na hata wachawi wanaokuja kuanga wanakuja kuanga kwa sura ya huyo mliyegombana, hawawezi kutumia sura yake halisi. Hakuna hicho kitu chini ya jua. Kama sivyo, mimi naacha Ukristo, tunapoteza muda, Mungu tapeli. Na kuhakikishia nyie mtalogana nyie kwa nyie, lakini anayehusika kuloga wala hata hayupo kati yenu. Nyinyi mmewapa lifti wachawi kwa sababu ya chuki mlionayo. Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa kuwa wewe tayari umeshanichukia mimi, wewe ni muuaji. Wachawi wanafanya kazi kupitia sura yako. Huo ndio ukweli, na wachawi wanajua. Naongea na mtu, naongea na mtu. Lakini Waswahili wanasema hata kama hujui kusoma picha uone. Sumaku hunasa kwenye sumaku nyenzake. Sumaku inanasa kwenye plastiki. Sumaku inanasa kwenye mbao iliyokauka. Ehe, ukiona unalogwa na wewe una elementi za uchawi. Haiwezekani kumloga mtu ambaye hajui uchawi, haiwezekani. Ama mimi naacha Ukristo, tunapoteza muda. Mshike jirani yako, mwambie kama umelogwa na wewe unavyo vipande vipande vya uchawi. Wewe mwambie.